Kile nilicho nacho ni kwamba kwa banki haina pesa. Kwa hivyo kila mwezi hii kanisa huwa tunainua kama 400,000, 300,000. Gharama zetu haziendi mbele ya 200.
Hujambo na karibu. Mnamo Jumapili, ibada katika kanisa la Salvation Army huko kaunti ya Machakos ilikatizwa ghafla baada ya waumini wenye hasira kuvamia ibada hiyo, wakituhumu uongozi wa kanisa kwa ufisadi na ubadhirifu wa fedha. Waumini hao walidai kuwa licha ya kukusanya zaidi ya 400,000 kila mwezi kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya kanisa, hakuna maendeleo yanayoonekana na fedha hizo zimekuwa zikitoweka bila maelezo yoyote. Steven Masika, akizungumza kwa niaba ya waumini, alieleza kuwa viongozi wa kanisa wamekuwa wakitoa fedha zote kutoka kwenye akaunti za benki za kanisa bila uwazi wowote. Katika video iliyoonekana na Kenyans.co.ke, viongozi wa kanisa walionekana wakiwa kimya, wakiwa wamesimama bila kusema neno lolote wakati waumini walipokuwa wakitoa malalamiko yao. Waumini walisisitiza kuwa ibada za kawaida zitaendelea tu ikiwa uongozi wa kanisa utajitolea kikamilifu kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa fedha. Pia walituhumu uongozi wa kanda kwa kujaribu kuwalinda viongozi wa kanisa kwa kushinikiza waumini kukubaliana na maamuzi ambayo hayaungwi mkono. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.